Naumia. Naomba msaada. Jameni, msaada. Jameni, naomba msaada. Jameni, msaada. Naumia. Ai. Msaada, msaada.
Subiri kijana, subiri, subiri, subiri.
Mguu.
Subiri, subiri.
Nimeumia mguu.
Hata tumsaidie babu basi.
Ah, njoo, njoo, njoo kwa sogea, sogea.
Eh.
Nimeumia mguu.
Kijana wangu huyu ndo kijana
Eh.
Naomba mnisaidie.
aliyonigonga.
Haya kugonga siku ile ya ajali
Eh. Eh, siku unanisaidia kijana wangu. Huyu ndo alionigonga.
Msaada jameni.
Alafu alivyonigonga alitukana maneno ya ajabu. Achana naye kabisa kijana wangu.
Naumia mguu, mnisaidie.
Alikugonga, alafu tena akakutusi.
Eh, anaongea maneno ya ajabu. Alinitukana kwa kijana wangu.
Naumia mguu.
Tuachane naye, tuondoke, twende nyumbani.
Jameni, naomba mnisaidie.
Tuondoke, twende nyumbani, twende nyumbani. Twende.
Naomba mnisaidie.
Achana naye kabisa.
Lakini babu huyu atakufa.
Acha, yeye alijua mimi nitakuwa hai. Yeye alijua mimi nitakuwa hai.
Kia sasa hili babu, mi naomba hili ni funzo,
Kijana wangu. Nakupenda sana kijana wangu, ila kwa kitendo alichonifanyia huyu, tuondoke tu kijana wangu, tuondoke.
Naumia. Naomba msaada, naomba msaada.
lakini huyu atakufa, tutakuwa tunapata dhambi za bure.
Jameni.
Naomba tu tumsaidie, atajifunza. Nadhani na yeye, hii ndo dunia imemzungukia, nadhani atajifunza kutokana na hili.
Sasa kijana, lakini ukayo najua ili zoezi tunalifanya hapa sawa.
Hata
Msaada.
Ngoja kwa ajili ya mwanangu Choisa, sijui ana hali gani hadi sasa hivi au sijui.
tumsaidie tu babu. Unasemaje mwanao Chosa?
Ah, yani kijana niko nasema sijui.
Naomba mnisaidie jameni.
Hem, tumsaidie kwanza, tumsaidie.
Nimeumia mguu.
Pole kijana.
Eh, asante.
Umeumia.
Nimeumia hapa. Ai, unaniumiza.
Sasa
Hujaumia sana?
Nimeumia, nimeumia.
kijana, na nakumbuka wewe ndio ulinigongaga kipindi kile, kama unanikumbuka vizuri. Uwe makini sana, sababu Waarabu kuna msemo wanaotumia katika misemo yao wanasema adunia taduru, wakimaanisha kuwa dunia inazunguka.
Sawa. Eh.
Bimaana unaweza ukafanya hivi leo, kesho ikakurudia wewe.
Sawa.
Na Waswahili hutumia gwaride inapopigwa, wa kwanza na kuwa wa mwisho, wa mwisho na kuwa wa kwanza, wakimaanisha kuwa dunia inazunguka, leo inakuwa kwako, kesho kwa mwingine. Sasa wewe ulifanya kitendo kile, ukaondoka, ukanidharau, ukanitukana.
Sikujua mzee. Naomba unisamee.
Kwa hiyo ndio unakuwa makini sana.
Ulifanya vibaya sana mzee kama huyu kweli, unaweza ukamtelekeza, umemgonga vile kweli, una matusi juu.
Sikujua.
Laini kijana wangu atakuwa vizuri huyo.
Hmm? Badilika, huyu ni Mungu kakuonyesha, kakuonyesha.
Kwa makini. Uwe makini sasa barabarani kijana.
Sawa. Eh, asante.
Uwe makini na viatu vyako.
Unaona eh?
Asante.
Kuwa makini sana.
Kuweni na roho nzuri.
Kuwa makini sana. Hii dunia tu kijana.
Hapa tungekuacha ungelikufa.
Kuwa makini.
Asante.
Kuwa makini.
Nashukuru.
Ndio hivi unamtendea mabaya yale, sasa hivi ndo amekuja kusaidia.
Sikujua.
Haya. Haya, washe uondoke. Ondoka wapi?
Unaweza kuendesha mwenyewe?
Ndio, taweza.
Twende kijana wangu, hawa vijana.
Tuliza. Kwa nini unajificha hauendi shule? Si unatoka nyumbani ili uende shule? Si unatoka nyumbani ili uende shule? Ondoa shaka, sitaki kukupiga wala sitakupeleka shule, sawa? Wazazi wako wanapokuruhusu uende shule, wanaenda kutafuta pesa ili daftari zako zikiisha wakununulie zingine, sare zako zikiisha zikazeeka wakununulie zingine. Hivyo wazazi wako wanakupenda sana, wanatamani usome ili baadaye uje kuwa na elimu, na ukiwa na elimu mbele utakuja kuwa na maisha mazuri, maana ukiwa na elimu utapata kazi. Ukipata kazi nzuri utapata pesa nzuri, utaishi vizuri. Umenisikiliza mdogo wangu? Mdogo wangu, umenisikiliza? Sasa mi naomba usio unatoroka. Kama shuleni wenzako wanakuonea, waambie walimu wako watakusaidia. Hata wakikupa homework, waambie wazazi wako watakusaidia. Sawa mdogo wangu? Ukizingatia hayo utafanya vizuri, utakuwa mtoto mwema, utapendwa na wazazi, utapendwa na walimu, utapendwa na wanafunzi vile vile, kwa sababu utakuwa mfano, watakuiga wewe, utakuwa unafanya vizuri. Sawa? Kwa hiyo sasa amka uende nyumbani, maana saizi wanakaribia kutoka wanafunzi wenzako, sawa? Lakini kesho amka unaenda shuleni, sawa? Haya.
Uko nafuu. Jamani, hebu naomba nikufulie.
Wala usijali. Hii ndo ya mwisho.
Jamani, naomba nikusaidie hata kufua.
Yaani usipate shida, usipate shida. Nimalize hata hivyo nipo na Suza.
Naomba.
Nipo na Suza tu.
Hebu naomba jamani, nikusaidie hata kufua.
Yaani wewe usiwaze. Kwani ujisumbue, hii ndo ya mwisho.
Chesi.
Naam.
Mbona unaona mnakutana kutana? Mwenzio hapo anakuomba kukusaidia na wewe unamkatalia. Kwa nini usimpe hiyo nafasi?
Hapana tu, nilikuwa namwambia hii ndo ya mwisho.
Ah, sawa sawa. Sasa achana kwanza na kufua. Naomba ndani mara moja.
Jamani babu, nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Ndiyo mjukuu wangu, ila usiwe na shida. Shida yako nishaijua, nishatambua unachotaka kuniambia. Naomba mnifuate ndani mara moja. Mwahi. Sasa kijana pamoja na mjukuu wangu, kuna jambo mimi kama mtu mzima, sisi kidogo tunawahi kuona mbali katika yale ambayo yanakuwa yanaendelea. Kuna vitu ambavyo tayari nishaviona baina yako wewe na huyu. Nadhani ile kauli yangu nilivyosema ujaribu kumpenda huyu kama ninavyopendana naye au ulivyotukuta tunaishi, naona ile kauli unaitendea kazi.
Nitaomba uzidishe mara kwa mara, yani maradufu, upendo uzidi. Na hilo ndilo nililokuwa nimewaitieni hapa. Ongeza mapenzi kwa huyu mjukuu wangu. Si umenielewa kijana?
Sawa.
Kwa hiyo choi sana kusisitiza sana kunako hilo. Si umeelewa? Haya, ngoja mimi nikuacheni maana nimeitwa pale, kuna mzee kanipigia simu kijiweni. Mimi nataka niwahi mara moja nikamsikilize. Sijajua ana nini.
Sawa.
Haya vijana.
Kwa hiyo unanipenda
Nakupenda.
sana. Wewe unataka kunichezea
Hapana, nakupenda.
ukweli?
Eh,
Unanipenda kweli?
nakupenda.
Sije kama wasichana wengine hakutaka kumchezea chezea tu mtu. Haya, usijali, nimeshakuona tabia yako kama vile tunaendana. Nibusu.
Mwah.
Nibusu, unanibusu hivyo?
Mwah.
Nibusu.
Mwah. Mwah.
Ah.
Mwah.
Hivi mme wangu, hizi taarifa mbona kama zipo serious sana?
Aha.
Maana watu wanaotupigia simu wanasisitiza kuwa shemeji anaumwa, yuko vibaya sana sana, eti anaweza kawa wa leo au wa kesho. Sasa
Aha.
nafikiria, kwa mfano Mungu akafanya yake akamchukua shemeji, si tutaenda kuishi pale kwake?
Kwani unadhani kuugua ndo kufa?
Nilikuwa nasema kwa mfano, lakini usinielewe vibaya.
Kaka Njilo ana mke, ana mtoto wala ndugu tofauti na mimi. Hivyo inajulikana Mungu akimpenda zaidi tutarithi kila kilicho chake. Amka twende bwana.
Nimechoka jamani, nimechoka.
Wewe naye kwa kujilegeza, si visekunde vichache tu vimebakia tukafika. Ushakula ng'ombe mzima kasolo mkiatu. Amka twende bwana. Odi. Odi. Odi.
Oh, Idrisa, karibu.